Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to another episode right on Zone69 Magazine. With me, in front of me rather, I have a duo inaitwa FTG Rap Nation, right?
Yeah.
FTG Rap Nation.
This is, yeah, as you can see on their chest, man, this guy representing. Manze. Mko aje, guys?
Hatuko fiti.
Tuko fiti, tuko fiti.
Mvua inawapeleka aje?
Hatuna mambo. Bana mvua. Bana mvua inafanya watu indoors, kutoka indoors tu.
Inafanya mashughuli zisiivane fiti.
Zisivane.
Lakini bado tunasema ni baraka tu bado.
Of course, of course. Hata pia inaosha dhambi. Wale wenye mnafanya dhambi sana.
Hiyo nayo kweli.
Ndio hiyo sasa.
Inaosha dhambi. So mse tuko May, just the beginning of May, tuko into the second. Unajua kuna the first, like mwaka inakuanga na quarters, right? The first quarter of the year, so say tuko the second your quarter of the year. So you guys, acha to reflect on the first one. So mlikuwa mmeset some goals of the first quarter of the year zenye mmeachieve ama bado hamjafika hapo?
Azi, sasa naweza semaje vile mwaka ilikuwa inaanza. Actually goals za hii mwaka tulianza kuziset last year December. Tulikuwa tunajua.
Yeah, last year 2025.
Tulikuwa tunajua 2026 nayo tunaingia shughuli shughuli. So hiyo 2025 mwaka ikienda kuisha, kuna track yenye tulirecord inaitwa Chunisha Debe. Tulikuwa tunajua hiyo track like mwaka ikianza tunaanza tu tukiwa tumesukuma hiyo shit. So vile mwaka ilianza, tukakuwa na tukasema tulikuwa tunafikiria tu drop kama visual nini audio. So vile mwaka ilianza tukaona iz man, like tumeishi ku drop ma audio last year. Accounts imejaija ma audio ma audio, tukasema hii mwaka manzee nayo ni mavida mavida mavida. So tulikuwa na goal ya vile mwaka inaendelea, hizi ma projects zenye tuna record zikiwa audio atu drop any of them kama audio tena, because mafans hadi walikuwa washaanza complain, yeah, we need more videos, unaona.
Yeah.
So our goal ilikuwa to work on the videos. So tumekuwa underwater tuna work on hizo tracks zikiwa na mavida.
Yeah.
Actually sasa ndio tunadai kuanza kuzidrop. So tunaweza sema goal yetu imekuwa fulfilled successfully juu. Okay, watu hawajui kenye tunafanya chini ya maji, but personally tunaona kuna growth iko underwater.
Okay.
Yeah, so by the time tuko done, tuko ready like kuanza ku drop like kuanza kuwekelea kazi, itakuwa tu ni mtremko tu sasa.
Yeah. Ni kazi, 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 kazi.
But so far so good.
Like in short 2025 tulikuwanga tu tusha foresee 2026 like ni mwaka tu ya kuweka kazi vibaya sana.
Yeah.
Na sasa hivi venye tunaweza sema ni already tunaona traction, like vitu zenye tulisema tutafanya hii 2026 tushaanza kuziput into perspective, unaona? Tushaanza kuzifanya, so yeah, tunaweza sema mambo inaenda fiti.
Interesting. So, of course, hizo plans, an album, an EP, an LP, a mixtape, ama ni video to random videos tu, mnaamka tu random videos.
As easy. Okay, so actually sisi personally
Yeah.
si ni versatile. So tuko like tunaweza do anything, but strength yetu iko somewhere like vile si tuna feel, sijui vile bag vile ground tunasema, but according to us tuna feel strength yetu iko more of hip hop trap, unaona. But sana unajua sahii Kenya kuna sound ya trap dancehall. So tulikuwa tuna feel actually last year tumekuwa dull for a while.
Fulani.
So tulikuwa tuna feel for a comeback tunahitaji kwanza kuingia na hiyo sound. Then tunafaa to drop ngoma 10 zikiwa singles, like zikiwa madoba madoba madoba. Then from there tunaanza kufikiria story ya album nini, but hizi 10 songs ni za ku gain trust ya fans aje. Yeah, we can like tuko hii shit hii stuff ni yetu, unaona, we can do this stuff. So hizi 10 tracks already sita zisharekodiwa. So hizo ni za this year. So after this year tumemaliza ku drop hizo na tunadai ku make sure almost zote ziko ni videos. So after kuweka hiyo catalog kwa account, now tutakuwa ready like kunini kuwekelea ma mixtape, ma album, EP, unaona. But though bado kuna EP yenye tunaandika, unaona. Kuna hiyo EP ya Chronicles of a Junkie. So already tushaanza kujiprepare for next year tena. No, like si already like tunaekelea tu kazi.
Na bado tushaanza kupanga mambo ya album pia next year.
Oh. So album ni next year. So in
Album ni next year.
Sa next year ikianza hapo
2027.
Hii mwaka ni tunawapea tu ngoma 10.
ndo.
Ni kutoa cobwebs.
Yeah.
Ngoma ama 10 ama 12.
Na hizi zenye zina kutoka hii mwaka, like zote tunataka tuonyeshane versatility yetu pe imefika.
Okay. It's not just hip hop, it's going to be
Like different genres nini nini. Yeah.
Yeah.
Okay. Na umesema mlikuwa dull for the like last year, hamkuwa that active. Why?
Yeah, tuko active.
So naweza sema okay, FTG ni crew yenye ilikuwa kitambo from 2019.
2019, hiyo time ya COVID ndio tuli decide hiyo it's FTG, but ilianzanga tukijiita Poison Lines. So hiyo time tulikuwa less aje hadi hatujaingia studio, hatujapata any privilege ya kuingia studio. Tunaonanga tu kwa TV, ndio huyo BN ako studio, ndio huyo Scar ako studio, unaona?
Unaona social media tu.
Yeah, tunaona tu but hatujui itafikaje studio, unaona? So hiyo time tulikuwa so G fulani amejoin FTG last year.
Yeah, mimi ni
Okay, so mlianza mkiwa ngapi originally?
Tulianza tukiwa wawili.
Wawili.
Wawili bado.
So yeye hakukuwa mkianza, si ndio?
Kuna the other hatukuwa tukianza.
Mimi sikuwa.
So kuna the other nigga anaitwa Zadi, pia ni mdeadly mbaya. So hiyo tulianzanga naye hii stuff ikiwa Poison Line. So ile kujiamini aminia tu, tunaingia live IG hapo, tunaona tu kuna view, kuna msee mmoja ana view hapo, lakini sisi tuna freestyle tu.
Alafu anatoka inarudi zero.
Unaona? Tunaona tu hapo, lakini sisi tuko tunajibamba tu, hatujali ni nini mbaya na wasee. So hiyo time tukaanzanga hiyo FTG, tukasukuma sukumanga, tuka dropping ma track ziko kwa account actually ni za hiyo time, hizo ma 2020, 2019, hizo ma 2021.
Yeah.
Yeah, so kusukuma sukuma tukaona yenyewe wase wameanza kuwa impressed na shit yenye tunadu. Wase wako zile za unaona tu wase wanataka kuwa part of this stuff, unaona.
Yeah.
Unaona kuna mtu amejitolea anataka kuwapigia visualizer free, vitu kama hizo, unaona, tukaona yenyewe hii stuff iko fit. So ikifika around 2022 hapo hivyo, 2024 5 hapo.
Yeah.
So katokea tu issues fulani, sasa Zadi ali get busy story na mboka sana, like ako around, so ikabidi kwanza to pause for a while, unaona.
Yeah.
Tuka pause for a while, but hatukuwa tunajua kama kuna day yenye tutaifufua.
Ah, okay.
Yeah, so then huyu msee sasa je fulani akatokea.
Hivyo ndo G fulani akatokea.
Nikasema liwe liwalo, let's do this.
Na tulimjua tu like sijui aje. Juu mimi nimezoeanga aje. Personally nimezoea unaweza pata msanii amekutext, amekutumia link, unaona? Amekutumia ka link, unaenda kuangalia unaona ai ako fiti, lakini bado kuna kitu iko missing, unaona?
Haiwezi. Yeah, like not your style, man.
Kuna kitu iko missing nini vitu kama hizo.
Yeah.
So huyu msee ndiye amenitumia link kama ile tu ndo tunajuana. So nikasema nikatap hiyo link nikijua zile za hii ni normal tu vile nimezoea wasanii wanatumianga link, iko tu normal tu, unaona.
Yeah.
So mimi kutap hapo hivyo na hiyo ngoma inaitwa Eyes on the Prize. Kutap nasikia vile huyu msee ameingia kwa verse vile ana spit.
Yeah.
Manze, hii kitu ni mbaya, unaona. So hizo unajua tulikuwa tusha pause FTG, unaona. So mimi kitu ilikuja kwa mind yangu team juu na sijai feel hivyo, nika feel bro, ile FTG si huyu msee tukiweza combine inaweza kuwa mbaya juu mimi na feel vile na rap iko flawless, hakuna mistakes, unaona.
We need to do something. Inaweza kuwa fit. Yeah.
So mimi nikamuuliza tu kwa ufala aje, ile tu jokes tu, tunaweza dai kujoin FTG, tuko na crew fulani hapa hivi deadly, tuko na mangoma, naweza kutumia malink nini. Jamaa kwa zile za bana, nimekuwa hadi nikicheki cheki mangoma zenu, ziko fiti walai.
So alikuwa fan. Kutoka day one.
Ako
Actually venye ilikuwa, pia mi nilikuanga dull kivyangu, like nilitoanga, unaona ka hiyo Eyes on the Price, nilitoanga hiyo. Alafu nilikuwa nimepanga kutoa madoba zingine, then suddenly mambo ikakuwa tu mingi, ma commitments.
Yeah.
Nikajipata nimekuwa dull tu hivyo, ikafika mahali like hata kufika studio ni ngumu, unaona, like niko tu busy. Then suddenly mse sasa ndo tukaanza kubonga na yeye, unaona. Plus tulikuwa tunajuana prior, si ndio? Through a friend. Mimi nilikuwa namjua though hatujaipatana ati physically.
Yeah.
So unapata nikaangalia kazi ya boys, nikaona hiyo kazi ni mbaya, hiyo kazi ni ngori actually. Na nikaona like mbona nisijoin like FTG yenyewe madoba ni genje.
Yeah.
Yeah.
Interesting. So I was listening to your songs. Niko online.
Niko online.
They're featuring Mogzi, Madiro and Noti.
Mogs Madiro.
It's a unique sound. It's more of so how would you describe your sound, you guys? Is it trap? Is it drill? Is it boom bap? Ama mnaweza describe aje sound hii?
Naweza sema sound yetu
Because iko more of sheng nini, but the sound like unasikiza hivi because it's like okay, hii sound ni sound gani?
iko very unpredictable. So unajua sasa sisi actually vile nimesema like strength yetu ni story na hip hop, trap nini vitu kama hizo.
Yeah.
So like unapata tunaweza dive kwa beat ya dancehall, but tuna dive na rap, unaona? Tunaweka bars nini kwa beat ya dancehall like so unajua sasa kuna dancehall artist, kuna msanii msee wa dancehall, unaona, anaingia na flow nini, lakini maybe haiattack hivyo na bars ama like maybe ni flow nini. Na pia msee wa hip hop, like so sisi tuna combine hiyo stuff, unaona? Tunaleta hip hop ndani ya dancehall. Yeah.
But vile tulikuwa tumesema, after a while sasa tutaanza, tutarudi back to the main source ya hizo, to dive into the trap nini.
Yeah, trap na hip hop hiyo.
Yeah, for now like vile nimesema, tunataka tu kugain trust ya fans. Like sisi tunaweza do anything, nyi tu mtu aminie tu, unaona?
Yeah.
Yeah.
Then after that sasa tunaweza kuwa feed sasa kenye tuko nayo, like kenye tuko tumeprepare.
So ndio mkwe specific sasa, ndio mkwe like on a certain lane. Yeah, interesting, interesting.
Yeah.
So guys, if you're wondering wakina nani wako hapa, this is FTG, Rap Nation. And of course, how would you know what they are up to? Make sure that you follow them across their social media platforms and also their DSPs. Bado ni FTG Rap Nation across all DSPs and social media platforms.
Kila mahali,
Yeah.
Ndio, hakuna mahali utasema, ah, hapa sijui una change unaweka nini.
kila hadi email.
Unajua na hii inakuanga shida.
Hadi email ni hiyo tu.
Hadi email ni FTG. So man, interesting man. So again, mean urudi hapo kwa language mostly because kumekuwa na hiyo criticism, wase wakisema wase wengi from the 254, they are not international because they don't rap in English. Na mi husema hip hop is a sound that ilikuwa originated in America, right? Na huwezi ukacompete na Muamerika because amezaliwa akiongea English.
Obviously.
Mimi nimezaliwa nikiongea mother tongue kwanza,
Yeah, true.
Bana jo.
ndio nikapelekwa shule ni learn English. So mkiandika song, do you prefer kutumia ile language unaweza jiexpress nayo fiti, ama unasikiza ground inasema inafaa rap na English ama na soa ndio at least your song isikizwe na wasee wengi, ama unaweza rap na Sheng hata na mother tongue as long as wewe umejiexpress venye kuko?
So.
Actually mi venye naonanga ni like kuna kwanga na three categories of like wimbo zenye unarelease ma wasee. Like kuna the music that you like that the fans want, unaona? Alafu kuna the music that you want na the music that fans need, unaona? Ama sinakwanga hivyo hiyo design. So unaangalia pia fans wanataka kusikiza nini, unawatolea hiyo. Alafu tena unaangalia nini ndio ilifanya uanze hii journey yako.
Yep.
Like kuna tu kaa sisi tumesema sisi tunafanyanga like mostly strengths zetu ni trap, like hapo hivyo, unaona? So unapata like sisi tutatoa more trap, like tutatoa tu ngoma tu zenye sisi zenye zilifanya sisi tuanze hii journey, unaona?
Yeah.
Alafu tena tutaangalia tena ground inasemaje, tuone fans wanapenda doba gani, tu pige hizo, alafu tuwatolee what they need.
Wanadai nini?
Like unajua pia as we grow sisi tunaenda tuki learn more, like tunapata new ideas nini nini.
Wenye wanahitaji.
Yeah.
Sasa hizo ndo tutawaletea sasa, that's what they need like at that time, unaona, at that point in nini kwa journey yetu.
Yeah.
Okay.
Yeah, hivyo ndo mi naona.
Na mkicreate song, are you guys always in studio like together, ama ni mtu aandike verse kivyake, enda lay verse, or how do you guys work?
So oh, so sisi wakaje?
Yeah.
So si ufanya hivi, kama yani like sisi nakwambia we can do anything like according to the situation vile iko. Kama situation imetuforce, kama jana tumeingia studio late sana, saa 2 usiku, tukatoka saa 6. So napata kama mmeingia hivyo, maybe mlikuwa mmejiprepare, but kuna maybe something hamjamalizia yenye maybe back to back. Saa mnaenda mnamalizia back to back studio juu hiyo ni back to back.
Yep.
But maybe maverse mlikuwa mshaandika, na bado kuna situation yenye mtapata mko studio mmerecord something, then unasikia producer anaambia kuna beat iko hapa ya rhythm, naweza taka muikanyage. So hiyo inabidi mmeandika
Hapo hapo.
Juu hatuwezi achilia tena, unaona, itabidi tupige.
hapo hivyo. Tena kuna madogo napatanga tena mko na a lot of time but hatuko pamoja. Unapata mmeziprepare tu, like ile msana record na kutumia kaverse kake, natumia kahook hivyo nini, alafu sasa tukipatana studio sasa tunaekelea tu.
Ya una jasaka yako. Yeah.
So either way, according to vile situation imedemand. Yeah.
Alafu bado kuna tu zile za like tunaamua tu kujichallenge, tunasema tuunde ngoma saa hii.
Yeah.
Yeah, random.
Narano inaisha hivyo.
Yeah.
So mshaikuwa studio alafu msee akaandika verse noma kuliko ya mwingine, hadi uka scrap yako kasema, "Msee, zi wacha nitoe hii, wacha ni rewrite," ama msee ameweka verse tu hata huu kujua, alafu naingia tu unaambia, "Oh buda, msee ameweka verse, hebu sikiza," alafu kwa like, "Damn, I need to go more harder than this."
Buda, Actually hizo ma situation zime happen. Unapata kuna matime mmebadilisha verse mara kaa tatu.
Yeah, true.
Juu umeandika verse, tuseme maybe nimeandika verse, huyu msee amenitumia verse yake, si ndio?
Yeah.
Nasikia kitu ni mbaya, man. So unapata pia mimi nilikuwa nishamsukumia yangu, yeye anafeel aje? Ananiambia hii kitu bado ni mbaya. But mimi na feel hii kitu ni mbaya, lakini I think kuna kitu yenye nafaa niongeze hapa hivi.
Ndio ikuwe mbaya zaidi. So nita change tu, siwezi jilimit eti kukosa kuchange verse. Juu kenye nitaenda kuwekelea studio itabaki hapo, like hiyo kenye hiyo product itatoka hapo itabaki forever kwa internet. So lazima ikuwe ni best product kabisa, the best of the best before ifike studio. So huwa tuogopi kuchallenge each other. Unaona, kuna time utafeel msee ameniambia, "Hey, hapo umekuja vibaya mzee. Eh, wacha nikerarue yangu niandike ingine." Hivyo.
Tena unarudi unafuta.
So ni it's obvious, unaona.
Yeah.
So si atuichukuliange negatively ati ji fulani manzee ameamua kuniosha manzee, sijui hiyo zi like heri sasa urudi kwa kalamu uwekelee kenye kama uko na, kama una feel nikaona fo uwekele vile nafaa iekelewe, rudi kwa kalamu ekelea, si hujaekelea kwa mic bado.
Amenidharau. Hiyo kile wimbo.
So ni hivyo tu. So si tunaishi tu hivyo.
Like ndo tuamue tu tunatoa wimbo, like tunakuwa tumejua hiyo verse ni hiyo, like tushaamua.
Hiyo ni hiyo tu, ni hakuna ingine.
Hakuna kuchange tena after that.
Hakuna kubadilisha.
So also on the same, mnakuwa na pressure like ile wimbo mnatoa next, it has to be bigger than the previous song.
Yeah.
But unajua sasa sisi mawimbo zenye tumepanga kuwatolea tunaona tu zote ni deadly.
Yeah. Now, of course mtatoa hizi, of
Actually, yeah.
Line up.
course hizi 10 ama hizi 12 zenye mnasema mnatoa this year.
Yeah.
After I've listened to them, I'll expect a big album than hizi songs.
Yeah, obviously. Nadhani hiyo pressure tu iko kwa kila msanii.
So nyi huwa mna manage aje? Unajua kwa msanii anasemanga, "Fuck it, mimi naandika muziki for me. I'm expressing what I'm going through because akisiwezi change." Niko na verse so hardcore yenye inaongelelea vitu zenye ziko so not good in the society. Of course hizi is scrap nikisema juu nataka kumake muziki iko better than, so I have to put it. So like nyiwe mnadealaje na hiyo situation? Like ukiandika song kuzeza like, "I wrote a hot bar last song, but I need to write even a hotter bar on this song."
So mi naweza semaje, vile si huandika songs zetu haikuangi same way, as in hadi ukisikiza masongs zenye tumeandika kama ni hii next, like next tutai approach in a different way. So I don't think kuna ile pressure ya ati yo last sijui ati hii song sijui ilikuwa deadly sana watu walipenda, si next itakuwaje?
No, tuko kwa numbers. Hata tuko kwa numbers. Siku hizi everything ni numbers.
Sasa ni numbers of course, but
Right? Tunaweza enda YouTube, Spotify tuangalie hizo stats, alafu tuseme hii song ilipiga tuseme half a million streams, right?
actually, but
So una expect yenye inatoka next ipige at least hata 600.
But okay, sawa, hiyo ni pressure ya kila msanii, but mi na feel, I mean, I feel like pressure yetu haiko sana hapo juu, so long as si cha deliver, unaona?
Yeah.
So long as cha deliver, kama itasikizwa, si usemaje, unapata kuna song tume release haijapata views nyingi, but si usemaje hii ngoma itakuja kusikizwa tu, time yake ikifika itakuja kusikizwa. So hiyo hatunanga pressure na hiyo, so long as tumedeliver na tuna feel hii ndio the right thing tunafaa tupeane. Tukishapeana from there vile feedback itatoka hapo hivyo, like hatujali kuhusu tusha deliver, unaona?
Yeah.
So tuna akili inaenda to the next. Yeah.
Alafu process yetu pia ya kunini kuandika wimbo inakuanga tofauti.
Yep.
Hatuandikangi tu randomly ati 'cause we need to add on to our catalog. Unapatanga kaa tunaweza kaa hivi tukue tu creative, like tupate idea fulani tuseme hii wimbo nayo ni kali, hii lazima tuandike verse deadly, unaona? Like line up yetu saa hii imekuwa tu vitu tu random, like tunapata tumekaa tu hivi mahali tunasema na hii doba inaweza kuaje, hebu sikizia.
Yep.
Tunasema hiyo ni mbaya, hiyo lazima tuandike, na tunaandika tunaona ni mbaya. Tukienda studio, like as long as hiyo wimbo imetusatisfy, like producer amefanya justice, si pia tumefanya justice, like si, yeah, we don't care
You don't care about the numbers.
No, numbers.
about, like we care,
Yeah, we care.
Okay, but
but not hiyo design, bora tu tumeipenda.
bora tumeipenda.
So sio factor ya kufanya make songs.
Hiyo si factor ya kufanya to make songs.
Kama ni si tumedeliver tu vizuri, tunaona
Yep.
So long as tumedeliver.
not that pressure.
That's a good thing because expectations do kill the career of a lot of guys.
Yeah, true.
Unatoa song kuzile za like, maze hii napiga million views, alafu manze majangoni akina nao unapiga 10 views zako safi.
Of course, yeah, okay.
Alafu mzee unasikia manze fuck it manze mi alafu inakuanga vile muziki uli make from the heart, like from the soul, una feel manze hii inaenda kutouch wase, it never goes far.
Ground ni different. Vitu zenye kwa ground ni different.
But ile ulikuwa una clean to hard disk uko zile like, ah shit, hii muziki inakuanga hapa, ah wacha nirushe huko hivyo,
Walai,
But si tuna appreciate yengi nini, like tuki earn some new fans hata kaa ni wangapi, Hiyo like inakwanga reason ya kutufanya tuendelee tu kupiga shughuli
unakuta hiyo ndio
Ina big flex.
yetu, like
Hadi nikiingia hapo account nione kuna fans wawili wameongezeka hii wiki subscribers.
man, yeah.
Ai, na screenshot tu na bro, tumeongeza subscribers wawili buda.
Yeah.
So hiyo ni reason enough ya kutufanya tusiache hii stuff.
As long as tuna progress, yeah.
Because huyo jamaa hadi huyo jamaa umjui amesubscribe, haujui penye ametoa link yako, ya amekutafuta hadi akaingia mneti aka
Yeah. Ujui actually, yeah.
Akapenda kazi akasubscribe.
unaona, yeah.
Interesting. So in groups kuna kuanga na hii shida ya artists doing their individual projects, because hata mkianza alikuwa anafanya his projects, you are in a group of which pia ikaenda ika split, ukabaki solo. So in an instance whereby like one of you becomes bigger than the group, it happens.
Yeah.
If you listen to Wakadinali mnajuanga nani? Scar, si ndio?
Yeah.
Ulikuwa unasikiza Sauti Sol mlikuwa mnajua ni Bien, right?
Bien.
But at the end of it sasa unaona hadi wakina Star, they are planning to release their albums wakiwa individuals, Kato yake 15 songs, Domani and stuff like that.
Yeah. 15, 15, yeah.
So in an instance whereby one of you becomes bigger than the group, so what happens? Atakuwa like manze, msee we fuck it, we ng'ang'ana, wache mimi nijibuild nikisonganga, buda tutapatana siku ingine mbele. Ama what happens?
Wapi jo, wapi jo. Like sasa unajua pia as much as si ni group, unaona, like tuna share vision already kama FTG, we have the same, like tuko na direction moja, but pia separately inafaa tu unapata like una gauge growth yako personally.
Yep. Yep.
So unapata si wote tumepeana hiyo freedom ya kila mtu ako na path zake, na bado tuna share common nini dream, unaona.
Yeah.
Like mi naona hiyo ni the best thing actually for every crew. At least pea like members wa hiyo crew nini nini ya kufocus on their own journey,
Space, space,
Yeah.
space like plus kila mtu ako na networking yake.
space, space.
So unapata mi naweza kuwa najuana na wasee fulani nini nini, wanataka tutoe doba, unaona, maybe tuseme wanataka mimi ama nini, kwa sababu tunajuana nao, huyu anajuana na wengine, unaona. So watatoa doba huko separately, hatuwezi sema ati zote ni FTG tunatoa, but FTG sasa ndo the main,
Yeah.
Yeah.
yeah, focus iko hapo sasa.
On top of that, na feel nika it's a win-win for the crew.
Yeah, it's a win.
So in case obviously tukianza ni kama vile umesema kwa crew unapatanga maybe kuna msemi atakuwa na fans fulani fulani fulani. So hiyo ni it's a win-win for us juu kama msee mmoja ame blow up kabisa, pia sisi tuta benefit from that, unaona.
Yeah. True.
So tukianza kuiona from a negative perspective eti oh mawivu nyingi, hiyo stuff ita go down.
Yeah.
Hiyo kenye imejaribu kubuild hiyo ndio imededi hivyo.
Yeah.
So si ati
Na msai kata kupay homage. Msai kata kupay homage. Anaweza kuwa mkubwa ndio ametoka
Like
sasa ndio maana
from FTG, but arudi aseme manzee, so FTG ni mnani pull down, right? So
yeah.
Azi, so azi I don't azi I don't so mi personally naweza semaje haiwezi fika hiyo point juu
me let me go solo because I'm bigger already. Nyinyi mjipange.
Yeah, true.
sasa sisi connection yetu si eti ni mziki tu. Sisi ni watu wenye tunapiga sherehe pamoja, tunaenda sijui wapi, like sisi ni watu tunafanya vitu nyingi pamoja. So like connection yetu si eti ni about music pekee. So like bond yenye tuko nayo si eti ni ya because of the art, unaona, ni pia ni tuko na bro code fulani. So haiwezi fika point yenye na tume struggle actually na hii muziki.
Yeah.
So like sioni kama inaweza fika point fulani ati mtu mmoja ati amesema hey, mzee, nyinyi mtulie, nyinyi mtulie, unaona, haiwezi fika hiyo point. I don't think so, unaona.
Plus hiyo ni kitu yenye like hatuogopangi kuongelelea. Actually hiyo yenye umetuuliza tushaiongelelea mahali tukasema sasa ikifika hapo tutafanya aje, unaona.
Hivyo tu tunaongea tu.
So we're just friends first, si ni marafiki, alafu we share common goal.
Goal.
Yeah.
Ndio. Migos.
Mm-hmm.
Napata kwa hivyo ni anko ya so, like they share even blood.
Wanacheki.
Wacha hata wacha tu ni friendship.
Yeah.
Like they share even blood, but at the end of the day they split. And wase usema a lot of splits kwa group, mse feel like mse mmoja na work harder than the others, right?
The rest.
Mse ndio ako creative, mse ndio anaandika bars, mse ndio ana come up na hooks, mse ndio anatafuta shows, mse ndio anatafuta interviews. But kuna others wamechill tu. Hawa wanangoja tu mwambie, hey, studio ni saa ngapi? Alafu mzee hata unaambia studio ni saa ngapi, anachelewa kwanza tena. Unaona?
Oh, yeah.
Aandiki verse on time.
Andiki verse on time.
Una get?
Yeah.
A promote song venye nafaa. So unapata msee mwenye ako so hard working, ikijipa as a solo artist anasema, manzi, even it's a relief, man.
Kabisa. Kabisa.
Wacha.
Oh, yeah, nimekuelewa kabisa.
Oh, tunakupata.
So mi naweza sema vile tuna push. I think kila msanii anajua role yake, unaona.
Na unapatanga mostly hadi ukiangalia wasee wenye wana view status zetu ziko the same thing, unaona, ni the same thing. Like huyu msee nikipost nita reshare, like tunapost the same thing, unaona. So like vile tuna push, like kila msee ana push vile the farthest anaweza push, unaona. Hakuna msee mwenye ako zile za "Ay, acha niongoje msee ya push basi," ati oh, ama naogopa kutumia link kwa watu wengi. Like kila msee ana push according to network yake inaweza fika farthest, unaona. Yeah, so I don't think like kuna ile design yenye ati kuna msee mmoja ameachiwa apige shughuli nyingi ile afike point yenye anafeel aya manze zi manze, unaona. So tunajaribu so hard like ikuwe fair enough kwa kila msee, unaona.
Actually the only reason tume like tuko hapa hivi tangu last year, tangu ni join FTG, ni cause si wote tuko na like the same hunger, the same drive. Unapata hata hizo issues za ati huyu amechelewa kuchora verse hakuna, ni tunaambiana si tuchore verse sahii, tunachora, tunajipea time, tunachora, tushapanga like program yetu venye tutakuwa tuna release mawimbo nini nini.
Sawa.
Yeah.
Ikifika place yenye tuseme ni do, like si wote tuna split, unaona nini nini.
Haiko tu fit.
Yeah, hiyo design.
Okay, so in short, mnasema professionalism in music ina help because msee as a rapper, it's not like a career ama in terms of art itself.
Yeah, professionalism actually. Yeah.
So msaa yuko professional, msee unakuta mko na ka meeting anachelewa, hata presentation yake mnaambia manzi, manzi ni corporate, lazima tupige ka nguo official kiasi. Msee anatokea anasema, "Ah, manzi jo, mi ni artist manzi, mi naweza vaa vile najisikia."
Yeah.
So when it comes to professionalism as an artist, manzi, you guys mnajicarryaje around when it comes to that? Because a lot of upcoming artists who understand hiyo stuff until na kucost juu hata sahii unaona a few of the our rappers wenye tunajua, hizo tattoo walikuwa wanaweka kwa uso, like nowadays they're regretting, wanasema manze huwezi kaa boardroom na matattoo kwa uso, you get?
Actually,
So when it comes to professionalism, you guys as FTG wa mnajicarry around aje?
Professionalism.
Yes.
Like we try as much as we can ku treat hii kitu kama biashara actually. As much as tuko passionate na muziki, pia tunataka watu wenye tunaundia mziki wakituona wanaona like venye tuna move to move ka like other artists nini nini, unaona? Like tunajaribu ku maintain hiyo professionalism tu bado. Kaa sahii unaona tuko na mamerch, tuna print merchandise. Like actually msee akiweza taka anaitisha tu, tunampatia, tunampelekea. Alafu tena tutajaribu tukue punctual, like tunakuwa tumeambiana kuna vitu zingine tutaicheza nazo ikifika ni like ni hii shughuli yetu FTG Rap Nation.
Exactly.
Like ikifika ni ku keep time tuna keep. Ikifika ni like kama tuseme unahitajika mahali, make sure umetokea, like hata ka unless ikuwe tu kitu serious, actually emergency, hiyo tunaweza elewa, but like tunajaribu tu to move as one.
Yeah. Inaweza kuwa unavoidable.
Like hakuna kupimana, like unanipima ni unaniambia nitoke studio alafu hujakuja, like hakuna kupimana na bado on top of that naweza sema like tuko na wasee to under, like behind the scene, tuko na maadvisors, tuko na wasee mabeshte wenye wanaelewa mziki pia.
Hakuna Alafu hakuna kitu kaa hiyo. Yeah.
Unapata wana advice, yo, mkianza kufanya hivi itakuwa mbaya. No, so like tuko na wasee pia wanatu advice na tunakuwa tu ready ku listen to them.
Sisi tunasikizana.
Though at the end of the day hii stuff like tunaibuild tuka empire, unaona, hatuwezi do kila kitu like tukiwa wawili hivi. Kuna time yenye maybe we need a third party, so like kuna wase pia wanatu advice. Big big.
Okay, hip hop is associated with gangs, and mtu akiona logo yenu iko na guns. Hip hop is associated with prostitution, drugs and all about that. Ukisikia hip hop artist unaona tu msee amesaglongi, msee ako high all the time, right? So like your perspective, it comes to your friends, it comes to hata family members, like hata society mali mnatoka, nasema, "Hey, manzao ni vijana wetu, but wanaimba hivyo." Unajua ukiimba gospel kwa society, like everybody will want to associate with you, but wasa ukisikia hip hop manzao wanaona tu like the negative side of hip hop. Listen to the message that you guys mna pass and stuff like that. So as FTG, mme experience such when it comes to ile perspective yenye your friends have of you, hata family members, hata society? Have you guys been able to experience that?
Maybe ni venye hatujaiambiwa, lakini kitu yenye mi najua ni like hip hop art actually inakuanga na Unapata freedom of creativity. So like si ni rappers, tutarap kuhusu nini ingine, unaona? Tena tunajiexpress pia, unaona? Vitu zina happen mtaa, tuseme hizo lazima tunaongeza kwa doba, cause actually hizo ni vitu tumeona. Unajua pia like creativity ya msee inaundangwa kulingana na environment yako, tuseme vitu umekuwa ukiona.
True.
Sasa hizo ndo tutarap about actually.
Yeah.
Sasa venye umeuliza ati kama tume experience, me personally so far sija experience, una experience.
Buda we. Kuna unajua sasa mimi actually nikianza kurap, actually my first studio session nilikuanga ni gospel nilikuwa tumeenda kupiga.
Yep.
Hiyo ilikuwa sasa ni ile design yenye mko nje ya studio, hamjai kanyaga studio, hamjui mtafikaje, lakini kwa opportunity kametokea ni ya gospel.
Ni gospel, tuende nayo.
Sawa. Sasa ni mse fulani wa church alikuwa ametuficha, so tukasema tuishie tuweke bars. Unaona, so unapata sasa hiyo ile foundation tulikuwa tumebuild, sasa ilikuwa na zile za sasa naimbanga gospel, but si personally tulikuwa tunajuaje?
Hii ni opportunity.
Tulikuwa na opportunity ya kuingia studio tujue vile kuna kuanga, unaona?
Mjipange vizuri.
So unapata ile time yenye tulianza sasa tulipata at least first step ya kuingia studio, vitu kama hizo. Ile sasa tumepata time sasa ya kufanya kenye sisi tunadai, juu tumepata opportunity ya tunaweza ingia studio sasa by ourselves sasa. So tukaanza kuimba sasa kenye tunafaa tuimbe, hiyo lifestyle ya street nini anything. So kuna ngoma tulikuwa tumedropingi, ilikuwa ni 420. 420 fulani, ilikuwa 2020 ama sikumbuki hadi. So hiyo ngoma ilituleteanga noma aje.
2 years ago. Juu ulikuwa 420 huwezi kumbuka. Anyway.
Bana, hiyo ilikuwa tu 420 fulani. So tumedrop kangoma fulani kanaitwa Mary Jane hapo hivyo online. Hiyo ngoma ilileta ma scandals aje.
Yeah.
Unapata sasa kuna jamaa fulani kumbe alishainipigianga wa church. Nikasave namba yake, nikasahau ku hide hapo hivyo status. Jamaa akaenda akaona tuna tease ile like teaser ndio ngoma i drop.
It's coming soon.
Jamaa sasa ameenda ame download, ameenda akasunda kwa group ya kanisa. Bana jo msee mtiaji bana.
Sasa mtaji.
Ameenda ameseti, nasikia tunapigiwa matenje. Manze itabidi mmepull hiyo track down. Sijui nini nini nini. Sasa sasa wanashtuka juu sasa nyie wanajua nyinyi watu wa gospel. So like wanashtuka rada ni gani? Hizi ni nini? Hizi ni nini ma Mary Jane, Mary Jane, mamoshi.
Yeah.
So napiga tu masimu tu na wasa familia nini nini nini. So but hatuko pull hiyo track down.
Sema liwe liwalo, si ndio?
Azi wacha tu ikae huko bana.
Yeah,
Juu sisi, unaona.
Jota nilikuwa niulize, tukiita mkoro hapa saa hii na mzaa yetu ambie vijana wako FTG ndio, and this is one of their songs. Nataka muwatch video ya vijana wenu wakifanya music. Will you guys be comfortable? Mseme it's okay mzee, hebu kaa chini na music video.
Kwa nini kesho? Mimi nitakuwa sawa.
Unakuwa sawa.
Yeah, mimi nitakuwa sawa actually.
Juu hakuna kitu mbaya, si ndio? Anyway, inakuanga tu art but
Kama utakuwa sawa.
Mi niko bie juu sasa kenye tunaimba like si eti tunaimba tu, eti tunaimba, eti ni doba tumetoa tu.
Asikize tu cause actually. Yep.
Si tunajua mbona tumetoa track fulani, mbona tumeweka lyrics fulani.
Yeah.
But of course sisi lyrics zetu hazinanga ile matusi directly ama nini.
Yeah.
Ya unajua saa hip hop like una portray hiyo lifestyle, lakini sasa unaiweka into bars, like unaiweka into the art. So hazikuangi like eti ni matusi directly. Unaona lazima msaa medi nayo ndio aelewe fiti. So si tuko tu bie, mi niko bie.
Interesting.
Yeah.
Umesema hip hop ni reflection of lifestyle.
Yeah.
Now, a lot of guys associate with hip hop artists who are real. Anatema facts. But kuna some artist au ongeza hapo ndani fiction kiasi. Msana anasema yeye ni gangster, kumbe yeye si gangster in real sense. Like anataka aonekane tough because hip hop is a tough genre of music. Wewe ni
Yeah,
Lazima.
bazoo.
true.
Hata msema unasikiza hip hop mwanzo sana kwa anasema mse ni mnoma.
Wewe ni G.
So when it comes to writing bars, like has you guys wa mnaandikiwa na mtu ama you write your own bars one? Because hip hop if unaandikiwa bars manze tukuziza like ai, so it should be authentic and real. And how do you guys write in the sense that amuoffend mtu? Because as much as pia mnaandika kuhusu vitu zina happen kwa society, haifai pia muoffend mtu anatoka in that society, if ni GBV, if ni drugs, if ni nini. So like mna balance aje? Again mna write from experience, but hamuoffend mtu because so far hizo ngoma mmetoa hamjaitwa kwa chief ama mjapelekwa polisi ama DCI hawajawatafuta, right?
Actually.
Na still everybody from the community anaisikiliza, but you have again to keep it real.
Yeah, true.
Yeah, so mna balance aje hiyo?
Like, tunaandikanga doba zetu actually, hatuandikie wangu.
Yeah. So mnajiandikia. Okay,
Yeah.
Asijandikia.
tick, yeah. Okay, hiyo tumetoa.
So venye tuna balance, like tusioffend mtu.
Yep.
Like actually, sijui kama kitu inaweza explainika, lakini unapatanga kuna venye tu tutaificha. Kuna kitu kwa hip hop inaitangwa subliminal. Sasa unaonanga, let's say wasee kama wana beef, kuna wenye watajanangi direct, unapata kuna venye tu utaiweka.
Mtu Denzel.
Unacheki, kikaa hiyo.
Kitu kaa hiyo. Same way kwa drugs iko na like kuna manini mingi, majina tu mingi zinatumikanga tu, like si kila mtu ataelewa, but mwenye ataelewa ni mwenye ako in that position, that particular position, unaona? Yeye ndo ata vibe na hiyo doba. Na bado kuna venye iko tu friendly design na tuseme wimbo haiwezi kuwa pulled down nini nini nini, hawezi gava haiwezi, yeah.
Bado, Bado unaweza pata tumeongelea kitu fulani, tunaweza leta kitu like, sijui niseme aje, ni kama like tuna diss kitu, lakini sasa tunaileta kama comedy, kama iko like fun sasa, unaona?
Ni twist.
So hadi mtu akisikiza, hata kama like ni like nakaa nikiwa namdiss, like namdiss, like hadi anajichekelea, like inakuwa tunaileta kama art tu, hatuileti kama like tuko na machungu na wewe, ama tunaileta kama art, unaona?
Ku attack na ku defend. Attack na
Yeah. So vibe tu.
like, yeah, like yote inaenda tu, ina go down to art.
Yeah. Juu nimeuliza hivyo because Gengetone wase wengi wanasema ilikufa juu ya the vulgar language. Vijana walikuwa wanaongelea kudinyana sana, drugs and stuff like that. But hip hop has been there like kutoka way back.
Yeah.
Ina keep on to ina evolve from boom bap to trap to drill, mumble rap. Sahii nasikia sijui ni dancehall rap or sijui what, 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 what. Na vitu kama hizo ndio wa industry. So like, are you guys okay with mkicuss kwa song, mna feel like yes, we are real hip hop artist, ama mko tu just like wacha tufanye as clean as it can be? Because as upcoming artist unasikizanga wimbo unasikia tu fuck, fuck, fuck. Hey, bro, what are you fucking? Hakuna. Like it's just anajaribu tu kuona hata ameiweka mahali haingiani, motherfucker, sijui what.
Actually,
Anajaribu kulook pia tough because we are emulating our States and States, like mtu akiongea ile kucuss ni normal. Like it's ni kama ni conversation tu, ni kama sisi tunasemanga manze nini
Yeah, true.
Vitu, actually, yeah.
in the conversation, but you want to copy them, how they rap, their style and everything. So unaenda up una cuss mahali haifai ucuss kwa song.
Sasa hiyo ndio shida sasa ya wasanii wengine. Like sisi tunajaribu tu ikuwe as clean as it can be. Pia ikikataa kuwa clean pia.
Sasa mi naweza sema tu aje, vile tunaandika, kama kuna kitu nafaa ikuwe mahali fulani, itakuja tu, like itatoka tu vile imetoka, but hatuandike ati wacha tuseme hivi ndio tuonekane si ni wabaya, ama ni like vile lyric imekam hivyo ndio itaekelewa.
Ati tough.
Yeah, according vile akili yako imefikiria ndio iandike hiyo, maybe imefikiria about situation fulani, vile itakam hivyo.
Yep.
Yeah, but tunajaribingi tusichome rada pia.
Interesting. So tumekuwa serious sana. Acha tu switch the a little bit, si ndio? Who in the group is most likely to forget his lyrics on stage?
Ay, ay.
Tukuwe tu honest.
Abuda.
Ni nani?
Cheki.
Na hapo kitu to save ni playback, because you guys were performing in a playback.
Sasa
Labda useme kusahau sana.
Hebu imagine ilikuwa live band.
oh.
Kuna kusahau kiasi na kusahau sana.
Sasa ngoja.
Okay, sa Nani kusahau sana?
Nimekumbuka hadi kuna date tulikuwa tuna rap mahali juzi tu hivi. Tulia.
So ni wewe.
Si mimi, Okay,
Oh.
Kumbuka
kila mtu ako na siku yake yenye alifumble. Lakini sasa si tunasemanga before tungekuwa kufanya kitu, kama tunaingia stage fulani ama ni freestyle fulani tunaenda kupiga mbele ya wasee. Si usemanga ikipotea we usikwame, usinyamaze, tumenyamaza.
kota tena na ingine.
We okota, kumalizana nayo, sawa. Juu hawa wasee wanaperformia hawajui umejipanga aje. Wewe ndio unajua vile umejipanga. Na wewe ndio unajua vile ukifumble utajiredeem. Yeah, but
But now mimi ndo niko guilty ya hapo.
Ah, good, good. But G ako guilt. Yeah, ashapatikana.
Though with prep.
Yes. Sasa kwenda na notes unafanya. So if FTG Rap Nation was a football team, nani atacheza wapi? If FTG ilikuwa football team.
Huyu msana kwa defender ama goalkeeper.
Mimi ndo nacheza defender. Huyu juzi amevunjika mguu.
Right wing.
Naweza cheza right wing.
Ama left wing.
Kwani left ama right?
Left wing kweli? Hapana, naweza cheza left wing.
Left wing.
Juu sasa ndio nichape na right.
No.
Nataka kufunga sikufield.
Okay. Who's the funniest member and why?
Inakuanga situation hiyo.
Hiyo ni special. Hakuna mtu ako specific.
Haikuwa.
Sisi wote, mimi naweza sema tu aje, si wote ni wajinga. As in, si ati ni wajinga like si ni mafala. As in, si wote tunakwanga tu, kila mtu ako zone yake ya ujinga yake.
Kuna time tu itafika tu unapata tu mtu ako na ujinga mingi kuliko mwingine.
Yeah.
Kuliko mwingine, si ndio?
But mostly hadi tukitembea kwa road, yani hatukwangi hivyo serious na life.
Jokes lazima.
Tutakuwa tu like kila second tu ni tunachapa tu story tu kama watu wajinga kwa road.
Yeah.
If you weren't doing music, what will each of you be doing right now?
Right now mimi sasa ningekuwa nimejificha kwa kona tu na notes na napitia. Nangoja exam.
Ngoja exam.
Yeah.
Ungekuwa kama msomi fulani hivi.
Actually ningekuwa tu msomi fulani.
Interesting, yeah.
Kasi music wala. So unasema talent ingine ama
Yeah, kasi music, tuseme hakuna music.
Mimi ni kusoma tu peke yake.
hakuna music, si ndio? We kasi music, kasi music walai, mimi naona tu ningekuwa tu, ai bana, sasa hadi ningekuwa daru.
Wamke kesho hata waimbi.
Unajua kwanza sasa nimeata madaru ka tatu leo. Sasa ningekuwa daru.
Okay. Who takes the longest to get ready for a performance?
Dago. Yo nini man? Niseme.
Ati nijiseme.
Get ready.
Oh, sasa kama kuchelewa ama kufanya nini? Kuchelewa kufika.
Lazima mzunguke kwanza.
Oh, sasa mimi watu hawa sana nichomeanga eti nawapitishanga machomzi nyingi nyingi before tufike mahali.
Kona. Huyu jamaa barabara inaweza kuwa like tunaenda pale, alafu unapata ametupigisha tu makona mingi, lakini
So
Na mnaenda tu pale.
hadi tunaenda kuvuka river.
wewe achana na mambo ya Rongai bana.
Sorry.
Sasa
Okay, so tukimalizia, if you could perform anywhere in the world, where would it be?
Aha.
Anywhere in the world.
Anywhere in the world.
Yes.
Mimi naweza sema tu hivi.
Mi actually bora ni tuko majuu alafu tumejaza show.
Hata Uganda ni majuu, ama Uganda si majuu?
Uganda si majuu majuu.
Uganda ni hapa kando.
Oh, never kando.
Hapa tu kando.
So anywhere outside Africa, alafu show imejaa.
Hapa tukaa. Yeah, ni outside Africa hapo umejaza show like hiyo mimi naona inaweza kuwa flex.
So that is
Yeah.
you yeah.
Watu wamekaa kusikia G fulani, kusikia FTG. Yeah.
Okay. Okay, you okay. So if you will meet any artist, either locally ama international.
Okay, so in Kenya mi nafeel tu niko na some options, but nafeel Scar ako fiti.
Scar.
Outside nafeel tu Lama ako fine juu ni kwanza Lama ni aggressive sana. So like ananibamba vile analeta hiyo pain. Like ukisikia tu ngoma yake una feel hiyo pain yake, una feel analeta, ako na hasira, ako aggressive kwa, yeah, so Lama Kendrick.
Yeah, mi locally actually as long as nilikusikiza tuseme when I was coming up. Like ulikuwa unapiga doba zako.
Yep.
Yeah, mimi nakutii, unaona? Na ulikuwa una nini doba kali.
Yep.
Yeah, uko bie. Alafu sasa internationally naweza taja wawili.
Okay.
J Cole, Joyner Lucas.
Ah, Joyner Lucas. Whew.
Si ndio? Hiyo design.
Sisemi kitu. So interesting. FTG in full.
Faster Than a Glock.
Faster Than a Glock.
Rap Nation.
Pua, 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 pua.
Yeah, so that's why kuna the guns on
Guns.
Yeah, the Glock.
the logo. Yeah, interesting.
But actually sasa like the Glock sasa si eti tuko na mabunduki ama manini. Like tunatema mistari vibaya sana. Design yenyewe Glock inaachilia hiyo bullet, hivyo ndo mistari zinakam. Yeah, they're faster. Yeah.
Interesting. So before we sign out, you have to do vitu mbili for me. One, I want you to speak to your fans and anybody who wants to be like you, because mi nasemanga every day, no matter how small you are or big you are, there is always mtu mwenye anakuangalia anasema, manzi, siku moja nataka kupitia ile path jamaa amepitia. And of course kuna mtu anakuonanga anasema, manzi, I want to be where you are now. Of course najua in 5 years hamtaki kukua mahali mko, you want to be bigger, but so kuna mtu anataka ukitoka ile place huko saa hii aingie hiyo place.
Of course.
So nataka muongeleshe huyo msee, alafu muongeleshe your fans, then you'll bless my microphones before I let you guys go.
Okay.
Yes.
Okay. I go by the name G Flani Musa.
Crew member kwa FTG Rap Nation.
Yes.
So kwa, I mean, nimetoka Dago side za Seti huko.
Dago namba yetu nakwanga
002 nigi 002.
002.
002. Hey!
Yeah.
Hey, okay.
So kwa msee mwenye like akona dreams zake, like acha niseme tu generally, hata si ati yenye niko, like we chase tu dreams zako, wewe ndo unajua chenye unataka na how bad you want it.
Yeah, in general too. Yep.
Alafu mtu mwingine mwenye ana chase dream tofauti, like utapata perspective yake, yani vile anaona dream yako si venye wewe unaiona. Perspectives ni tofauti. Wewe ndo unajua drive yenye uko nayo na what you want to achieve, unaona? So mimi naweza sema wewe fanya tu kitu yako, cause actually you only live once. Fanya kitu yenye unapenda. Unajua it's better ufanye kitu yenye unapenda, like uenjoy ukifanya kuliko ufanye kitu kingine ati juu watu wanataka ufanye. So just do your thing. Make sure kila siku at least una take a step, like una make one step forward, unaona? Hey, as long as kuna progress, uko bie, you're good to go.
Yeah. Interesting.
Yeah.
Hata kama nikipiga watu ngeta.
Wewe jitume tu hapo kwa chomi yako, lakini siku ni
Weje tume tu.
Lakini uko na plan.
40.
Yeah, lazima kuwe na plan. Zikifika
Na God fao.
Uko na vision.
39 unaacha.
Alifika 39 achia hapo, wacha maneno nyingi. So mi Dago Dripper of course. So mi Dago
Representing Dago.
Yeah.
002 Kabiria.
2D.
So mi naweza sema tu aje kwa msee yote mwenye anafanya stuff yako tu. Mi husemanga hadi kwa lyric yangu kuna lyric inasema turn pain to energy, mnyonge atahema G. Unacheki? So like whatever pain yenye uko nayo, maybe umefeel discouraged na msee anakwambia, "Buda, kama ni dancer, eti hii stuff zi wewe enda, wewe rudi tu kalime." Like hiyo pain yenye, so long as unajua kenye unadai wewe, unajua mi unajua unakuwa na instincts na unasemanga kitu, kuna kitu nakwambianga ka yenyewe hii si stuff yangu, ama yenyewe inafaa nifanyie stuff hata kama siko good at it naweza perfect. So kama uko na hiyo drive na maybe umekuwa discouraged somewhere, hiyo pain yenye huyo msee amekwambia, hiyo discouragement unaweza turn to energy. Sawa? Vile watu wanaambiwa wangu aje ati sijui ukikula heartbreak ingia gym, vitu kama hizo, like
Do something, do something.
yeah, like turn it, peleka hasira sijui wapi.
I mean, ingia studio, ingia studio. Peleka.
So peleka hasira kwa shit yenye unadu.
Yeah, true.
Prove mzee wrong.
Yeah.
Sasa wewe ulikuwa unasema aje kunihusu, si ndio hii sasa? Nini unadai aje? So yeah, pain, turn your pain to energy. Na usisikize kenye mtu anakwambia. Okay, unaweza sikiza whatever, kama mtu ako positive na kenye unadu, in line na stuff unadu, yeah, kuna hiyo room for correction, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, so long as unaona huyu msee ananiokolea. Lakini kama unachiki msee ni kama anataka kukill your energy, hai, chana bana, fanya shughuli yako.
Chana na yeye. Interesting. So mko available wapi social media platform zenu nini, like where will the guys support you?
Oh. Tuko kila mahali, YouTube, Facebook, TikTok, IG, ya FTG Rap Nation.
FTG Rap Nation.
Yeah.
Yeah.
Okay, speak to your fans.
Okay. Ji fulani hapa hivi tena, Ji fulani Musa. Mi kwa mafans naweza waambia shukran, like so far penye mmetusupport, like hiyo nayo like hatuwezi sahau, like tunawashukuru kwa hiyo, and we look forward like to having what interacting more.
Kizungu hapo
Kizungu
Hiyo utakat.
imekupiga kona.
ilikuja na mwenyewe.
Unaambia mafans watakusue.
Mad, mad. So naweza sema tu like shukran kwa venye mmetusupport so far, like mpaka mahali mmefika. Unajua obviously kuna ma day ones actually, tunakuwa na ma day ones.
Yeah. True.
Unapata kuna msee amekusupport kutoka sijui uanze kurap vitu zako huko high school ni nini, na bado unapata msee ni die hard, unashindwa wa huzitaka kumwangusha.
And I believe in you mpaka sahi.
Like naweza sema tu shukran, shukran kwa mafans wenye so far tuko nayo tumegather, na yeah, acha tuendelee na kazi, like hatutawa disappoint, we expect good music.
Okay.
Yeah.
Yeah, so mi naweza chapia mafans tu manze, so far manze so good. Tunashukuru sana kwa hiyo support yenye mnatupea. Unapata tu mmepost link mahali, unapata kuna watu wamerishare tu, hujaambia msee, msee amepost juu wapi, ametag. So like hiyo ndio the kind of energy yenye tunadai, na tunawashow tu like watu trust tu. Watu trust tu aje, nyi fanyeni stuff yenu, si tuko hapa hivi. Hatuwezi waangusha nayo, hatutawahi waangusha. Na tunaweza wacha pia manze, tuko na a lot of goodies for you guys. Like so long as tu hiyo trust imekuwa, sisi hatawa disappoint. Tuko na mambo nyingi tu itafanyika. Kama ni kuwawakilisha tutawakilisha, kama ni anywhere that we go.
And then FTG, ndio maana tunasema FTG Rap Nation, it's a nation. So like fans wetu, like me personally na feeling they need to feel like they are part of this, unaona?
True.
Nimeona hadi watu wanang'ang'ana sahii, wasa wanachukua ma merchandise nini, unaona? Like hiyo like like tuko on board si wote. Si eti juu si ndio tuna rap kama wasanii eti hiyo ndio FTG. Tunakuja kama nation, like everyone.
A collection, everyone.
Tunakuja tu vile tunakam tu.
Hakuna nchi ya mtu mmoja.
Yeah, hakuna, tunaingia si wote, tunacheki hivyo tu.
Yeah.
Na bado kuna marappers zenye mabeshte wenye tuna work na wao directly bado. Naweza waambia tu waendelee kufanya stuff yao tu manze. Tuko na wase wako lethal, wase wako wa deadly tu. Ni ile tu hatujapata recognition kwa industry, but wase ni wa deadly. Akina Delufi, XOB, Colossus, Elon Raptor, Sarange Eve, Danny Boy, tunaweza wapiga, ni wengi hadi hatuwezi maliza. But watu wanajituma chini ya maji na tuna feel ni kama sahii underground music iko ni mbaya.
Way bigger than mainstream, right?
Actually naweza sema tu hivyo, unaona? Like, underground ni kubaya. So yeah, so maybe 2 years from now, like me na hope tu underground music i turn, i flip, iko juu.
But tunaona nika imeanza actually. Tunaona nika imeanza.
And that's
At least hii watu wako underground naona wakirise, at least tunasikika. Yeah, so we hope itaendelea tu hivyo.
So that's the way to go.
Yeah.
Interesting. So mtu akitaka hizo merchandise anazipataje? Anawa DM tu ama there is a website and stuff like that, anaweza enda akapurchase?
Wanaona DM tu.
Una DM tu.
Una DM, so like ndio maana na account zetu actually hakuna account yenye iko private.
Yeah, zote ni public.
Anything, kama mtu ametext, kama mtu amemention, tunaicheki tu, jinsi ndio tunajimanage account zetu. So anyone mwenye anadai merch, we DM tu kwa any platform. Sisi tuna work tu professional, hatuwezi toka msedo ama nini.
Ni how much?
Sahii ni 60.
604 t-shirt.
60 for t-shirt.
Any other?
The reason tumeanzia na 60 ni juu tuna build our brand. So like sahii tuna feel hatuwezi anza kufinyilia wasee this. Actually sahii hatumake any profits juu ya merchandise, but maybe tutaanza ku nini baadaye, but for now like tuna feel juu like hii mwaka tumepewa wasee chance ya kuchukua merchandise tu, unaona?
Interesting. So ni t-shirt peke yake ama kuna caps nini?
Kuna sasa for now ni t-shirt, but tunadai kuleta hoodies na caps. But hizo prices tuta communicate later on, but for now prices za t-shirt ni 6, so msana DM tu hapo hivyo tunakushughulikia.
6 Interesting, man. Let's support our very own. So make sure that una DM FTG across all social media platforms na utapata tisho yako. Hata pia unaweza wasalimia tu pia useme mazee nini nini.
Ni aje kabisa.
And you know how we do it, whenever you see a new face on the show, just make sure that you go look through their songs, their discography and everything. Mi sikuulizi ushare all their songs. I just want to share one of their songs. Ambia your friend, manze, we discovered our group inaitwa FTG. Hii ndio muziki wanafanya, and the more we share, the more we build each other. So it's about that time. Mimi nitanyamaza unless kama nataka niweke adlibs. Mimi niambie tu nafanya yo crew crew.
Kama beatbox.
So si naweza rap as far as you can go.
Yeah. Yes, na hapa inakwanga
Tujibambe tu. Acapella.
acapella. Yeah, so inakwanga acapella, of which that's the most interesting part.
Kapela.
So let's go, mnifungie show in style.
Yeah, ai, wanapenda kunijudge daily nywele kwa shagi, akili ni nywele ndio maana zangu sizio shangi. Ukitry kusolve problems unapata more errors, ukianza kumake profits una make more errors. Bob Marley ni thao, no bargaining. 3 years look at the views that I be gaining. I ain't a player shorty but the whole day I be gaming. Siku mwaga ndani but in your house yeah I came in. Hizi ni zile mbiu za mgamba zikulia. You talking shit na ukiwa mtu yule kuona jikunia. I'm right mi finyogali na mkono wa kulia. Nina masilver dema kin gold dig na mshotulia mtalia. Nataka foreign na yani mtaliha. Mechoma sana hadi nahitaji admission ya rehab. Michoma boys wangu sare nampatia a free hub. Leo sijakuja kuweka verse, nimekuja kuwapatia recap. Ambiga na bado nazidi kuharibika. Leta bika ya vita biti shajua hapa ni vita. Kokea rinka nikita kwa mbali ya kipita. Bado mi fantoni kiriwaindizo masiku brains at work. Mary Jane na kitwa kana geuzwa geuzwa hadi mamoshi anatoa. Utamu nyingi kwa mdomo ifai ebu toa, alafu pass to the nef kakidim tutadu brains at work. Mary Jane na kitwa kana geuzwa geuzwa hadi mamoshi anatoa. Utamu nyingi kwa mdomo ifai ebu toa, alafu pass to the kashani choka kakidim kakidim tutadu kakidim tutajua cha kudu kakidim kakidim tutadu kakidim tutajua cha kudu kakidim kakidim tutadu kakidim tutajua cha kudu kakidim kakidim tutadu kakidim tuta yeah.
Kakidim, kakidim tutadu, kakidim tutadu, kakidim tutajua cha Yo, kakidim tuna pass that lighter, fuck backbiters, stut nalipua sini ka Al-Qaeda, vile na kuanga hype, iteni fire Fighters juu na bar na marapa nikawa na fuck na saitan so classy juu ya vile mic na idarasa usianze kuwachikia kuna bien kwa ibarasa mboka na Putin nikijipa nenda Russia nimetoka Murima zile sides zenda Russia na masha si ati najishasha nikiwasha shash mbele yao inawawasha neza make it rain hapa kuna rasha rasha usilete tamaa kwa tamasha nita prosper
Aiming for the bread kama toaster.
Nidhani nimemkufia
So I had to ghost and kapass kama spliff.
Nikaenda my roster kitry kubonga shit tumekam na exhaust.
Yeah, Prince at work, Mary J na kitwa kana geuzwa geuzwa hadi mamoshi anatoa utamu nyingi kwa mdomo ifai ebu toa, alafu pass to the left kakidim tutadu Prince at work, Mary J na kitwa kana geuzwa geuzwa hadi mamoshi anatoa utamu nyingi kwa mdomo ifai ebu toa, alafu pass to the left kakidim tutadu kakidim tutadu kakidim tutajua cha kudu kakidim kakidim tutadu kakidim
tutajua cha kudu. Kisikia ji fulani yako ndani. Kisikia ji fulani yako ndani, Johnny vibe tupu, sijaiangusha form choma picha sijaidhubutu, walidhani mimi ni mpole jo akiniona sky kurutu, saizo kakinuka mimi kwanza kuvurugu.
Mina sting kama zile nyuki za kambani, mafala mimi wezi nipate ya kampani, manzi yako amekunyima miezi mbili but ukipata na gorido ananipenda niambia ni kam ndani.
Niko jikoni na kuko na ngoja tu ni serve na waletea vitu fana fanya rapa rudi shags kona mori alini snitch nikamwacha juu ni brav naweza taka tuinuane nikana fanya squeezy serve.
Yo, face brown thighs black kwani ni zebra goshoto apendi brana na sketa ndito debra face uko soft kama virgin style wapiga self pollination you a virgin guy.
Mimi ni rubani na fly high nikipiga drive by ndo nikupiga 9 na kupenga kwanza high five ni kama sci-fi natumia tech 9 kucheza ma sci-fi.
So mizo nashtukaje kama tenje imechapwa ki screenshot hatuna jik but tunawawasha ndisa clean shot tunawa confuse juu tulianza bila views FTG ya mwezi juu ni energy mbili tumefuse.
Ati washa hiyo tire, washa ya pili, washa ya tatu kufurahisha akili. Demu wa Murima alianza za ma feelings nikamwacha esa paka niambia ri ri.
Unatoka dago na kubali pemi ni dago dripa siko mbali vile nitakuspoil manze bora nikubali na ukinikata utakufa tutakubali. Hivi ndio inakuja vile iko, hivyo ndio inakuja vile iko, hivyo ndio inakuja vile iko. Wakiniuliza neje na wambia hivyo hivyo.
Niko loaded, wetawezi pinga juu kwa mfuko niko bloated. Chroma makonyagi wacha ufala leta zote. Minda kata maji ndo jwe mbona naitwa Moses you don't know. Scoopy hadi tone na hasolia mrorondo kwa keja nisi juu niko na extension so itabidi nsake socket. Form ni kurowesa ndani ndani kama choche slow mo teki.
Yo, Nimejam kama zesta kama muamini just go and testa.
process.
Hapa ni kunare itabidi umebeba testa. Wanashangaa juu bado ni sisi tunatesa. Mimi nakwanga rapa si kama ule japa anabonga ngoso na story zake za jaba. Mshandiko chini na napeleka manzi Java. Si nikiwa chafu na iwachanga ikiwa chafe yenyewe manzi ni kifaa lakini ana kifafa. FTG Rap Nation in the building.
Peace.
002.
I'm not even adding anything.
Nigga.
See you on the next one. And of course, you know, this is the beginning of such conversation. So guys, you're always welcome. If there is any project, there is anything you want to let your fans know, this is your home now. Right?
Thank you, Joe.
Peace.
Peace.